Akiwa na wataalamu wa kilimo, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri za wilaya na viongozi mbalimbali, mkuu wa mkoa Halima Dendego ametaka mbegu hizo ziweze kuwafikia wakulima mapema ili waweze kuotesha alizeti kulingana na mvua zinazoendelea kunyesha hivi sasa.
Hii mbegu inauzwa 10,000. Kule kwenye mashamba yetu wakulima wana pesa, wanatakiwa walipe sasa, hela itunzwe halmashauri irudi ASA. Mkulima hana pesa, serikali imetoa option apewe mbegu wakati wa mavuno aweze kulipa. Kwa hiyo hakuna namna yoyote mkulima atashindwa kufanya nini? Kupata mbegu.
Elia Diga ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Singida na Ali Mwanga ni kutoka Ikungi. Hapo wanaeleza umuhimu wa mbegu hizo na ushauri wao kwa wataalamu wa ugani.
Sisi tuipokee tukawahamasisha wananchi unavyosema, lakini niwaombe maafisa ugani wakisimamiwa na mkoa na wale wa kwetu tutaenda kuwasimamia wapande mashamba darasa ambayo yatawaelimisha watu kujua hii ni mbegu bora na ni nzuri kwa ajili ya wakulima.
Niombe yani kama kutakuwa wale wenye fedha walipe keshi, lakini wale kama kuna mtu ana upungufu hiyo fedha basi waweze kupa taratibu wa kupunguza masharti kidogo ili wazipate hizo mbegu walipe kwa wakati.
Dhamana ya mkoa wa Singida akahitimisha kwa angalizo kwa yeyote atakayezembea kusambaza mbegu hizo.
Mbegu zinaletwa halmashauri, mmeziweka hapo, msimu umeisha, serikali inadai pesa yake, unasema ah, kwani sisi mbona hatujazigawa hizi mbegu? Kama tulivyofanya kwenye uandikishaji, twende kwa wananchi kwanza tukawahamasishe, lakini twende tukawapelekee mbegu. Hii mbegu inauzwa 10,000 tu.
Kutokea hapa mkoani Singida, mimi ni Elisante John na hii ni Clouds.